Bana, umesikia taarifa kuhusiana na TFF kuwaambia waandishi wa habari wasifanye mahojiano na kocha wa timu ya taifa ya soka Taifa Stars Adel Amrouche. Hii ni kwa sababu kocha huyu amekuwa na kauli tata sana ambazo zinaweza zikaleta mkanganyiko wa kimawazo na kuathiri timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars katika mechi zake. Tunafahamu timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars inashiriki michuano ya AFCON 2023 inayofanyika nchini Ivory Coast kwa mwaka huu 2024. Sasa wakati timu ya taifa ya soka Tanzania Taifa Stars ikiwa inashiriki michuano hii na tayari michezo yake ya kundi F itapigwa katika mji wa San Pedro. Tunakumbuka timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars iliweka kambi kule nchini Misri. Sasa kocha Adel Amrouche alifanyiwa mahojiano akasema kwamba yeye alitamani sana timu ya taifa ya soka ya Taifa Stars iweke kambi nchini Algeria, ambapo ndiko kwao kiasili. Algeria ndio taifa ambalo anatoka kocha wetu Adel Amrouche. Sasa kocha Adel Amrouche amekuwa na mwendelezo wa kauli ambazo zinaiathiri timu ya taifa na zinaiathiri Tanzania kidiplomasia kimataifa. Nitazidi kurejesha kukupitisha katika kauli zake ambazo zimekuwa zikiwakasirisha hata mabosi wake, waajiri wake ambao ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kocha Adel Amrouche alihusishwa pia na kauli ambazo si nzuri dhidi ya Tanzania katika mchezo ambao walicheza ule wa mechi ya kirafiki Tanzania bara na Zanzibar, ambapo hii ni kwa mujibu pia wa rais wa TFF Wallace Karia kwamba kuna kauli ambazo alizitoa si nzuri, lakini pia kocha huyu amekuwa akitoa kauli ambazo zinaambatana na ujumbe ambao pia TFF hawakubaliani nao. Na kurejesha nyuma sasa, ukiangalia kidiplomasia taifa la Algeria lakini pia taifa la Morocco ni mataifa mawili ambayo ni ya Kiarabu kama ambavyo tumezoea kusema sisi huku, ni mataifa ambayo ni ya kaskazini, wanaweza kuwa wanafanana kiutamaduni, lakini kidiplomasia ama kiuhusiano wa kimataifa, tuiweke hivi labda watu wengine waelewe kidiplomasia, mwingine anaweza asielewe. Kiuhusiano wa kimataifa, Morocco na Algeria ni mataifa mawili ambayo hayaelewani kabisa mpaka hivi sasa. Nazidi kurejesha kiuhalisia kwa mfano kupitia hii sekta ya michezo. Mara ya mwisho michuano ya CHAN, michuano ya Afrika ambayo inahusisha wachezaji wa soka ambao hawachezi kwenye ligi za nje ya nchi zao, yani wale ambao wanacheza kwenye ligi za ndani. Michuano hii ya CHAN ilifanyika nchini Algeria mara ya mwisho. Algeria walikuwa wenyeji, lakini unakumbuka Morocco walikuwa ndo taifa ambalo liliisha andaa michuano hii na kufanikiwa kutwaa taji la michuano hii wakiwa wao ndo wenyeji wa michuano hii ya CHAN. Lakini Morocco ambao ndo walikuwa ni mabingwa watetezi hawakushiriki michuano ile ambayo ilifanyika nchini Algeria. Kama ulikuwa ukumbuki vizuri, ukweli ndo huo. Sasa nikurejeshe nyuma kidogo. Michuano ya CHAN iliyofanyika mwaka 2022 iliyoandaliwa katika nchi ya Algeria. Bingwa mtetezi ambaye alikuwa ni Morocco, ambaye alitoka kulitwaa taji hili katika CHAN iliyopita ya 2020 iliyofanyika Cameroon, hakushiriki kwenye michuano iliyofanyika Algeria. Na kabla ya hapo Morocco pia alikuwa bingwa kwenye michuano ya CHAN 2018 ambao pia alikuwa yeye ni mwenyeji. Yaani huyu ni bingwa mara mbili mtawalia, hakushiriki michuano ya CHAN iliyofanyika Algeria 2022. Issue ilikuwa hivi, Morocco hawakushiriki michuano ile kwa sababu hawakupata kibali cha ndege kuruka kutoka Morocco na kutua katika nchi ya Algeria. Na isitoshe, Morocco walikuwa wametoka kushika nafasi ya 4 kwenye michuano ya kombe la dunia nchini Qatar. Imagine, hii ni michuano ambayo ilifanyika mwaka jana tu hapa 2023, lakini ni ya 2022. Morocco walikuwa wametoka kwenye mwezi Disemba kutakata katika michuano ya kombe la dunia. Wengi walitarajia kuona Morocco watafanya kitu katika michuano hii ya CHAN kule Algeria, lakini Morocco hawakushiriki michuano ile kwa sababu wao walitaka watoke na ndege moja kwa moja kutoka kwao Morocco na watue pale.
Na wale Algeria hawataki ndege yote itoke Morocco ije moja kwa moja kwenye taifa lao. Imagine ili bifu lilivyo linakwenda kuathiri hata mashindano yenyewe, yani bingwa mtetezi haonekani kwenye mashindano yenyewe. Sasa hili ni bifu ambalo ni la kidiplomasia kwa taifa na taifa, lakini hata watu wake wana ile tunasemaje, wamevaa uhalisia wa bifu hili. Kwa kuna bifu baina ya mtu wa Algeria na Morocco ama Morocco na Algeria. Hayo ni mabifu yao, yani hiyo ni kutokuelewana kwao. Sasa sisi Tanzania, timu yetu ya taifa ya soka Taifa Stars iko chini ya kocha Adel Amrouche. Kocha Adel Amrouche anatoka katika taifa la Algeria. Tumeona kikosi chetu kimeandaliwa vizuri kuelekea katika mataifa, michuano hii ya mataifa ya Afrika, na kiukweli mimi naipongeza sana serikali, imechukua hatua kubwa katika maandalizi yote ya timu hii. Ukiangalia wamekuwa bega kwa bega na timu. Watu wengi ukisema kuwa bega kwa bega na timu wanaangalia labda kutoa fedha na nini, hapana. Yani kule kuwatia moyo pia wachezaji, yani timu ama serikali kuonesha kwamba iko pamoja na timu. Sawa. Turudi sasa katika uhalisia, maana kama serikali iko pamoja na timu ama Watanzania sasa hivi wameungana kuwa pamoja na timu, maana yake wana expect mambo makubwa, wanatarajia mambo makubwa kwenye timu. Sasa kilichotokea huko ndo hiki. Kocha Adel Amrouche ametoa kauli ambayo haipendezi kiukweli. Anasema kwamba timu ya taifa ya soka ya Morocco inatarajiwa kucheza na Tanzania, lakini yeye anaamini kwamba mataifa kama Morocco ambayo ni makubwa kisoka, yana maendeleo makubwa ukilinganisha na mataifa mengine barani Afrika, yana nguvu, na akiwa mention Morocco kwamba wao ndo wana nguvu hata ya kupanga ratiba mechi ichezwe saa ngapi katika shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kauli hii imemkasirisha pia rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia, na kuamua kuja kuzungumza na waandishi wa habari kule nchini Ivory Coast na kutolea ufafanuzi kwamba hiki alichokizungumza Adel Amrouche sio msimamo wetu sisi kama taifa la Tanzania, kwa sababu ameona kuna athari za kidiplomasia ambazo zinakuja kutokea ukilinganisha taifa la Tanzania na taifa la Morocco, wana uhusiano mzuri. Sasa kutokuwa na maelewano mazuri kati ya taifa la Algeria ambalo ndio taifa mama la Adel Amrouche dhidi ya taifa la Morocco kusisababishe sisi nao tukaingia kwenye mgogoro huu. Ndio maana Rais Karia akaja na kauli hii. Tumsikilize hapa Karia.
Kulia hilo kwa uzito, ingawa tunakabiliwa na mechi kesho, lakini sema kweli kauli yetu ya TFF hatukubaliani na hizo kauli, na hizo kauli kazitoa yeye binafsi kama kocha. Sisi tuko ndani ya CAF, tunajua CAF inafanya kwa utaratibu, sio influence ya nchi yoyote. Ratiba inavyopangwa ni draw, inapangwa kwamba ranking wa kwanza kwenye grupu anaanza na wa mwisho, mechi ya kwanza ya grupu. Lakini pia hata mechi za nyuma tulizocheza, kwa mfano Tanzania tumecheza usiku, ilikuwa tayari tulipeleka mapendekezo yetu, lakini mwenye mashindano ndiye ambaye anaamua muda wa kucheza na wala sio Morocco. Kwa sababu mimi Morocco kucheza usiku ni advantage kwao kuliko sisi. Kwa hiyo nani Morocco kucheza advantage kwao, lakini je, kulikuwa na sababu zipi? Tunajua sisi kuna makampuni ya television, hata sisi Azam ndio wanaotupangia muda kwamba mechi ichezwe muda gani, muda gani. Hela nyingi zimelipwa kutoka kaskazini, ndio watu wengi muda ambao wanaona wale ambao wametoa hela zao wanaweza kuziangalia zile mechi, ambao pia ni advantage kwetu sisi, wachezaji wetu wanaonekana pia kaskazini huko. Lakini kwa mfano tungecheza sisi saa 8 au saa 10, wale watu kule wako kwenye shughuli zao, kwenye kazi zao, wasingeweza kuona mechi. Kwa yule ambaye ametoa hela yake ya TV asingeweza kupata faida ile. Kwa hiyo hii kauli ni ya kwake mwenyewe. Sisi shirikisho la Tanzania na shirikisho la Morocco tuko katika ni marafiki. Nadhani mnaona timu zetu zinakwenda kukempu Morocco, tunakwenda kuonyesha, ni jambo ambalo tuko katika urafiki. Kwa hiyo hili litabaki ni la kwake mwenyewe. Sisi kauli yetu tunayoitoa kwamba sisi tuko mbali na hizo kauli zake na hatuzikubali, na tunajua tutafanya nini. Tuko kwenye mashindano kuchukua hatua ambazo tutaona ni zinastahili kuchukua, lakini pia na kuongea naye kwamba Ajidhibiti kwenye kauli zake, asije akatuletea matatizo sisi na wenzetu.
Manake mjazungumza naye tokea kauli hiyo imetoka.
Sasa ujue tuko kambini. Alafu nature ya mtu mwenyewe unaweza kuongea naye akaenda tena akakutana. Bahati mbaya nyinyi mnapenda kuongea naye sana. Tunaomba na nyinyi mchukue tahadhari tunapokuwa kwenda kwenye mashindano hapa au baada ya mechi au nini, nadhani tuangalie, tusiruhusu kumhoji. Naweza kuwahoji wasaidizi wake, asije akatuleta kwenye kauli tata, kwa sababu umeona kauli iliyokuwa ameitoa Egypt, kauli aliitoa Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni ya tatu inatokea na hatuna garanti kwamba hawezi kutoa kauli nyingine. Kwa tunaomba na nyinyi waandishi wa habari kidogo, hebu mkae mbali na yeye.
Haya, huyo ni rais wa TFF Wallace Karia akizungumzia kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kocha Adel Amrouche wakati Tanzania inaenda kucheza dhidi ya Morocco. Nimeona nikudondoshee hii uweze kuifahamu. Hii ni Khamsa TV. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.